Wanafunzi pia hukabiliwa na tatizo la utovu wa usalama ikiwemo kupatwa na mikasa wakiwa shuleni. Mikasa hii huwa kuzuka kwa moto, ajali, kudhulumiwa na hata kuanguka kwa majengo. Haya yakitajwa kusababishwa na utumizi wa dawa za kulevya miongoni mwa wanafunzi, uongozi mbaya wa shule na utepetevu katika sekta ya elimu. Mwanahabari wetu Felix Wanjala ametuandalia makala maalum kuhusiana na taarifa hiyo.
Kwa kawaida elimu hutumiwa duniani kuleta mabadiliko katika jamii. Watu wote wakiwa na uwezo wa kupata elimu bora, suala la kuwepo uhamiaji litapungua, ikizingatiwa kumekuwepo na visa kadhaa vya utovu wa usalama miongoni mwa taasisi mbalimbali za elimu. Visa hivi vimewaacha wanafunzi wengi, walimu pamoja na wazazi, wengi wao wakiwa na msongo wa mawazo na hata kupata majeraha yasiyopona. Mwaka huu 2023 nchini Kenya, shule za msingi zimekabiliwa na utovu wa usalama hasa katika eneo la Bonde la Ufa, katika shule ya Kapindasam ambapo wezi wa mifugo walifyatuliana risasi na maafisa wa GSU karibu na shule hiyo na kupelekea wanafunzi kulala kwenye sakafu wakihofia usalama wao. Na katika kaunti ya Kakamega mwaka 2020 Februari tarehe 3, wanafunzi 18 walipoteza maisha yao kutokana na mganyagano uliotokea mwendo wa saa 11 jioni saa za Afrika Mashariki.
In Hope Academy, we provide affordable education to all children. And I want to take this opportunity to talk about security in our schools. We have had so many cases, especially like fire outbreak. So this is what I want to tell other schools, that let us all have measures that in case of fire, we should have measures on how we can overcome these issues, because it has been affecting our schools.
Suala la kuchomeka kwa mabweni ya shule za upili, madarasa pamoja na mahabara limeshuhudiwa katika shule mbalimbali nchini. Matukio haya yameripotiwa kusababishwa na utumizi wa dawa za kulevya miongoni mwa wanafunzi, matokeo duni ya mitihani, uhamisho wa walimu, malezi duni, uongozi mbaya wa shule na dhuluma miongoni mwa wanafunzi. Katika mwaka 2017, wanafunzi 10 wa shule ya upili ya wasichana ya Moi Nairobi walifariki kutokana na kuzuka kwa moto shuleni mwao. Kwingineko, mwaka 2021 kesi 126 ya moto iliripotiwa katika mwezi wa Januari na Novemba. Mwaka huu 2023 takriban kaunti 16 zimerekodi visa vya moto shuleni, hii ikiwa ni shule 26. Usalama wa wanafunzi ni hitaji muhimu katika mchakato mzima wa kufanikishwa kwa azima ya elimu kwa watoto wote.
Cheki. Shuka chini.
Mwaka 2015 chuo kikuu cha Garissa kinachopatikana eneo la mashariki mwa taifa la Kenya kilikumbwa na mkasa baada ya kuvamiwa na wanamgambo wa Al-Shabaab na kupelekea kuuawa kwa wanafunzi 148 huku wengine 79 kujeruhiwa. Uvamizi huo ulitokea mwendo wa saa 11 asubuhi ambapo wanamgambo wawili waliuawa huku wanafunzi 20 wakiokolewa. Patrick Etemesi, mfanyikazi wa chuo kimoja cha anuwai humo nchini, anaelezea hatua na mikakati chuo kimeweka ili kudhibiti usalama.
Kwa jina naitwa Patrick Etemesi, wale kutoka upande wa ICT department, mostly digital and social media, whereby I do online marketing of the institution. So if there's any visitor around that needs new visitor, I work for our security officer at the front door of the college, also known as a revenue officer. Whereby if there is a new person, I put up a revenue officer so that he or she may be elected for rent to for inquiries, or if there's a, if he or she want to see the new student, our revenue officer kwanza. Sasa tunawapatia yuko karibu na new student, but kama atakufanyia kama inquiries and checking office.
Matamshi yake yaliungwa mkono na kiongozi wa wanafunzi kwenye chuo hicho.
Okay, hapo kwa shule tumeweka mikakati, tuko na revenue officer kabla uingie kwa classes, kuna revenue officer hapo hivyo anahakikisha kwamba wewe ni mwanafunzi na uko na school ID, ni Dhihirisha kwamba wewe ni mwanafunzi wa hapa institution.
Mikakati ambayo taasisi zote za elimu yafaa kuweka ili kukabiliana na changamoto za moto shuleni ni kupeana wosia kwa wanafunzi, kuelimisha kuhusu madhara ya utumizi wa dawa za kulevya na malezi bora kutoka pande zote nyumbani hadi shuleni. Ikumbukwe kwamba kuwepo na ghasia na umaskini katika taifa lolote huathiri pakubwa sekta ya elimu nchini. Felix Wanjala, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.